Naam, ndugu Waislamu, kiendelea na mfululizo wa hizi ibara ambazo tumezisoma katika aya nyingi za Qur'an al-Karim, tuende kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu nasullaha fanasiyahum, na tuangalie maimamu wa Ahlul Bait alayhim salam wamesema nini. Na kila siku watu wanajiuliza Ahlul Bait wamezungumza nini, wamefundisha nini, kama kwamba hivi vitabu hawavioni. Kwa hivyo nitanukuu ukurasa wa 155 wa kitabu hichi cha Al-Aqaid cha Sheikh wetu Sheikh As-Saduq. Anaanza kwa riwaya hadathana Muhammad bin Muhammad bin Isam al-Kulaini qala hadathana Muhammad bin Yaqub al-Kulaini qala hadathana Ali bin Muhammad al-Ma'ruf Ba'allan. Inaendelea sanadi mpaka inafika kwa Abdul Aziz bin Muslim qala sa'altu ar-Ridha Ali bin Musa al-Imam ar-Ridha an qawli Allah azza wa jalla. Huyo ni Imam ar-Ridha alayhi salam, imamu wa nane huyo. Anasema nini? Nasullaha fanasiyahum, anaifasiri hiyo aya. Kwa hivyo mashia wanarejea kwenye kauli za maimamu wao na ndizo zilizotengeneza akida zao. Kwa hivyo nasullaha fanasiyahum, anasema Imam Ridha, inna Allah tabaraka wa taala la yansa wala yashu, Mwenyezi Mungu aliyetakasika hasahau, hasahau kabisa. Wa innama yansa wa yashu almakhluqu almuhaddath, anayesahau na kupitikiwa ni yule kiumbe aliyeumbwa. Ala tasma'uhu azza wa jalla yaqul, kwani hamumsikii Mwenyezi Mungu akisema katika Qur'an al-Karim, wama kana rabbuka nasiya, haimfalii Mwenyezi Mungu Mola wako mlezi kusahau, hasahau Mungu. Wa innama yujazi man nasiyahu wa nasiya liqaa yaumihi bi an yunsihim anfusahum, lakini kinachojuzu kwa yule ambaye man nasiyahu, yule aliyemsahau, wa nasiya liqaa yaumihi, akasahau ule mkutano baina yake yeye na Mola wake, bi an yunsihim anfusahum, kwamba anawasahaulisha nafsi zao, kama qala azza wa jalla wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Basi anawapa jazaa malipo ya huko kusahau kwao, Mwenyezi Mungu anawasahaulisha nafsi zao, wakawa hawajijui hawajitambui. Wa qauluhu azza wa jalla falyawma nansahum kama nasu liqaa yawmihim hadha. Aya nyingine ambayo ni muhkamu inafasiri kadhia hiyo hiyo kwamba leo tutawasahau kama walivyosahau kukutana na sisi siku hii ya leo. Wamesahau, hawakujua kwamba kuna siku ya mwisho, walikuwa hawaamini kwamba kuna siku ya mwisho. Kwa Mwenyezi Mungu aliwapa waendelee na pupa lao la kidunia, waendelee na dunia yao, lakini haina maana kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa hana record za matendo yao na kwamba alikuwa hawaoni na kwamba alikuwa ameghafilika nao. Hapana. Kwa maana gani? Ai natrukuhum kama taraku listidadi lilliqa yaumihim hadha, kwa maana kwamba tunawaacha kama na wao walivyoacha matayarisho ya siku yao hii ya leo. Halafu anasema hapo chini kama ukisoma, qala almusannif, anasema huyo mwandishi wa kitabu hiki ambaye ni Sheikh Saduq, qauluhu natrukuhum, hiyo kauli iliyoko katika riwaya kwamba tunawaacha, ai la naj'al lahum thawaba, kwamba hatuwajalii malipo yoyote, hatuwapi malipo yoyote mazuri. Man kana yarju liqaa yaumihi, malipo ya wale ambao walikuwa wakitegemea kukutana siku ya leo. Lianna tarku, kwa sababu hiyo neno tarku, kuacha, la yajuzu ala Allah azza wa jalla, haijuzu kumnasibishia Mwenyezi Mungu kwamba anakiacha kitu, hapana. Wa amma qaulullahi azza wa jalla, lakini kauli ya Mwenyezi Mungu, watarakahum fi dhulumatin la yabsirun, akawaacha katika giza wakawa hawaoni, kama ilivyo katika surati al-Baqara aya 17, ai lam yuajiluhum biluquba, Mwenyezi Mungu hakuharakisha kuwaadhibu, ndio manake watarakahum fi dhulumat. Wa amhalahum liyatubu, akawapa muda ili watubie. Naam, watarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Kwa hivyo aliwaacha katika kiza, lakini kawapa muda ili watubie. Lakini kusema kwa Mwenyezi Mungu huwaacha watu, hapana. Mwenyezi Mungu hawaachi watu wakaendelea kwenye dhalal, isipokuwa awe ama anawaadhibu au anawapa muda ili wapate kutanabahi na hayo ambayo wameyatenda. Ukisoma hapa chini maneno ya Imam Ridha ameyaeleza, hasil kalam al-Imam anna Allah ta'ala la yansa. Kwa maana hii maneno haya ya Imamu ni kwamba Mwenyezi Mungu hasahau wala yasu wala haghafiliki na jambo, bali yansa ghairahu majazatan, bali anamsahaulisha mwengine asiyekuwa yeye, mujazatan, kwa ajili ya kumlipa mabaya yake ya kusahau haki. Wa amma nisyanihi, ama nisyanuhu Mwenyezi Mungu, fahuwa bimaana tark, ni kwa maana ya kuwa kuliacha jambo bila ya kulilipa thawabu. Wa muradu saduq, na muradu saduq anna tarkahu, kwamba kuacha Mwenyezi Mungu laisa tarku ihmal, sio kuacha kwa jambo kughafilika nalo, hapana. Wasadi bal ala ujuhi ukhra katarki al-akhdhi bil ajala, lakini liko katika sura nyingine. Kwa mfano kuliacha jambo usiharakishe Hukumu yake au siharakishe kumwadhibu kiumbe huyo. Ndiyo maana yake. Angalia namna gani maimamu wa Shia na Sharia na maulama wao walivyojaribu kila kipengee cha kufasiri aya za Qur'an al-Karim kwa ajili ya kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu anatokea mtu anasema wale bwana hata Mungu hawaamini, Mungu wao ni Ali bin Abi Talib. Sasa unapokuwa na watu wanashindwa hata kusoma vitabu, wanashindwa hasa kufanya research za uhakika, research za uadilifu, halafu mnataka mpewe fursa za kuzungumza katika kumbi zetu, hamna mandate, hamna hadhi ya kuzungumza maadam kazi yenu ni kutupatupa tu, na maadam kazi zenu mnategemea vipeperushi ambavyo vinarushwa na maadui wa Shia ambao hata hivyo vipeperushi wanavyokupeni hawavijui. Kwa hivyo katika mlango wa tauhid na kwenye kuzifasiri hizi aya, kwa mfano wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama was samawati matwiyatin biyamini, aya hii inafasiriwa, aya surati Zumar aya 67 inafasiriwa na aya nyingine zilizomo katika Qur'an al-Karim kama maelekezo ya Ahlul Bait alayhim salam tunavyoyaona hapa. Hadathana Muhammad bin Muhammad bin Isam al-Kulaini. Aya hii nadhani nimesoma riwaya hii, lakini aya hii inaishia mpaka kwa Muhammad bin Isa bin Ubaid. Qala sa'altu Abul Hasan Ali. Unaona hapa Muhammad bin Isa bin Ubaid yuko peke yake, hakurawi riwaya na Yunus. Kwa hivyo riwaya hii ni sahihi. Riwaya ambayo ni mashkuku ni ile ambayo Muhammad bin Isa bin Ubaid anarawi kwa Yunus, kama ile riwaya iliyozungumzwa na bwana yule inayozungumzia juu ya suala la Bibi Aisha. Na kwa hiyo Muhammad bin Isa bin Ubaid hapa anasema qala sa'altu Abul Hasan al-Imamu Ali bin Muhammad al-Askari alayhi assalam. Kwa hivyo an qawli Llahi azza wa jal, alimuuliza juu ya hii kauli ya Mwenyezi Mungu wal ardhu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama, kwamba ardhi siku hiyo yote itakuwa kwenye qabd ya Mwenyezi Mungu, kwenye kiganja au kwenye udhibiti wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wasamawat, na mbingu, matwiyatun biyamini, zitakunjwa biyamini, kama alivyofasiri kwa mkono wake wa kuume, lakini sio tafsiri yake. Tuisikilize maimamu wanasema nini juu ya tafsiri hii. Faqala dhalika, imamu anasema ta'yiru Allahu tabaraka wa taala liman shabbaha bi khalqihi. Hiyo aya imekuja kwa ajili ya kubainisha Mwenyezi Mungu juu ya wale wanaomshabihisha yeye na viumbe vyake. Ala tara annahu qala, huoni kwamba huko mwisho Mwenyezi Mungu amesema wama qadarullah haqa qadrihi, kwamba hawakumkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo kadri yake ilivyo Mwenyezi Mungu. Hiyo kipande hicho cha aya chadhihirisha wazi kwamba hayo aliyosema si sahihi. Wa maanahu, na hiyo maana yake nini? Idh qalu innal ardha jamia qabdatuhu yawm alqiyama, Mayahudi hao walisema kwamba ardhi yote itakuwa kwenye mikono yake. Na ukisoma katika aya za Biblia, ukisoma katika aya hii, riwaya zilizokuja pia katika vitabu vingine vya riwaya vinasema alikuja Myahudi mbele ya Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu ataiweka ardhi kwenye kidole chake kimoja, mbingu kidole chake kingine, sijui maji kidole chake vingine, miti vidole vyake vingine. Yaani Mungu ana vidole. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajibu, anasema wama qadarullah haqa qadrihi, hawakumkadiria hao Allah kwa hakika ya kadri yake. Wanampa mikono kwamba achukue kitu kwa mikono, hapana. Kwa hivyo ni majibu ambayo Mwenyezi Mungu anajibu, kama qala azza wa jalla, kama alivyosema Mwenyezi Mungu wama qadarullah haqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay'in, waliposema kwamba Mwenyezi Mungu hakuteremsha kwa wanadamu jambo lolote. Kisha Mwenyezi Mungu akafanya taaqib kwa maneno hayo ya makafiri kwa kusema wama qadarullah haqa qadrihi, kwa hakika hawakumkadiria Allah vile ipasavyo kama ilivyo kadri yake. Thumma nazzaha azza wa jalla nafsahu, kisha Mwenyezi Mungu akajitakasa nafsi yake yeye mwenyewe anil qabdha, juu ya hiyo alqabdha wal yamin, na hiyo yamin kwamba alikuwa na gao la mkono na yamini na mkono wake wa kulia, akajitakasa Mwenyezi Mungu. Faqala subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wallahi inasikitisha sana kwamba Waislamu wanasoma aya hii na hizi ibara mbili muhimu sana hawazitilii maanani. Ibara ya kwanza wama qadarullah haqa qadrihi, na ibara ya mwisho subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu juu ya yale wanayomshirikisha nayo. Angalia hayo katika surati Al-Zumar aya ya 67 na surati Al-An'am aya ya 91, naam, na sura nyingine za Qur'ani Al-Karim. Anaeleza hapo muraduhu alayhi salam, muradi wake anna qawlahu ta'ala, kwamba kauli ya Mwenyezi Mungu wal ardhu jami'an, kwamba ardhi yote itakuwa kwenye gao lake.
Hikayatan an qawli man shabbaha Allahu bi khalqihi bitaqdiri idh qalu kama fil aya ukhra, kama walivyosema katika nyingine, fayakunu qawluhu ta'ala wama qadarullaha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajibu yale mawazo ya Mayahudi. Hata ukiangalia riwaya katika tafsiri nyingi tu zinasema ni Myahudi aliyekuja kwa Mtume akasema hayo, na Mtume akacheka kusikia kauli ya Myahudi, lakini wenzetu wanasema Mtume alicheka ati kusadikisha yale ambayo Myahudi aliyasema. Hapana. Kwa hivyo Imam anasema ni ta'yira min Allah alaihim liqaulihim dhalik, Mwenyezi Mungu kama anawaradi, anawafedhehesha kwa hiyo kauli yao ya kusema ardhi itakuwa kwenye gao la mkono wa Mwenyezi Mungu. Tashbih. Falidha nazaha nafsahu fi akhir al-aya, kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika mwisho wa aya akajitakasa nafsi yake an dhalik li'annahu tashbihun lahu bi khalqihi, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kushabihishwa yeye na kiumbe chake. Kama annahu ta'ala ayyarahum fil aya ukhra, kama Mwenyezi Mungu alivyowaadhirisha, alivyowatahayarisha kwa kauli yao kwa kusema ma anzalallahu, kwamba wama qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu min shay'in, hawakumpa kadari ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki cheo chake kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu hakuteremsha lolote. Thumma inna idh fil mawdhi'ain, hiyo neno idh katika sehemu mbili litalil, kama al-Allama al-Majlisi, kama alivyosema Allama al-Majlisi fil Bihar al-Anwar fi safhatu thaniya, katika ukurasa wa pili, min al-juzu rabi, katika juzu ya 4. Hadha wajhu hasanun lam yata'arrad lahu al-mufassiruna wa yu'ayyiduhu anna al-amma, inaunga mkono kwamba ndugu zetu wa ahli sunna wal jamaa rau wamerawi anna yahudiyan ata nabii, kwamba Myahudi alikuja kwa mtume wa dhakara nahwa min dhalika fayadhhak, akataja hivyo hivyo ilivyosema riwaya, akafasiri yeye literal translation huyo Myahudi kwamba Mwenyezi Mungu atachukua mbingu na ardhi aziweke kwenye mkono wake. Naam. Kwa hivyo maimamu wanakataa habari hizi, wanatuambia Mwenyezi Mungu hawezi kuchukua qabdhatuhu, manake ni kudhibiti mbingu na kudhibiti ardhi, biyaminihi, kwa kudratihi, kama tulivyotangulia kusema. Kwa hivyo hapa haingii suala la kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono na kwamba anachukua kwa vidole mbingu na ardhi. Huo ni Uyahudi na Unasara, si katika madhhabu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama katika riwaya nyingine ambayo ni riwaya ya Ahmad bin Muhammad bin al-Haytham al-Ijli, hadathana Ahmad bin Yahya ibn Zakaria al-Qattani, hadathana Bakr bin Abdullah bin Habib, hadathana Tamim bin Bahlul. Inaendelea mpaka inasema Mihran huyu, saaltu Aba Abdullah as-Sadiq alayhi salam, nilimuuliza Aba Abdullah as-Sadiq alayhi salam an qawli Allah azza wa jalla. Maana madhumuni ya kutaja riwaya hii ni kuonesha namna gani maimamu wameshiriki kikamilifu katika kutengeneza aqida za Shia Ithna Ashiria na za aqida za madhhabu ya Ahlul Bait alayhim salam. Naam, alimuuliza juu ya kauli Mwenyezi Mungu, wal ardhu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama, faqala ya'ni mulkuhu, hiyo yakusudia kwamba ardhi yote itakuwa ni milki yake, la yamlikuha ma'ahu ahad, hata umiliki pamoja naye yoyote. Wal qabdhu min Allah ta'ala, na hiyo qabdhu, grasping kama anavyosema wazungu, ikinasibishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi mawdhi'in akhar al-man'u wal bast, al-qabd maana yake ni mana, ni kuzuia au kuachia. Naona? Kwa hivyo qabdatuhu itakuwa katika qabdhi yake, katika udhibiti wake, aweza kaiachia, aweza kaendelea kuidhibiti. Minhu al-itaa wat-tawsi', aweza katoa, aweza kazuia, ndio al-qabd. Ana qabd kwa maana ana control, ana udhibiti wa jambo. Kama qala azza wa jalla, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wallahu yaqbidhu wa yabsit wa yabsut wa ilayhi turja'un. Kwa hivyo Qur'ani yajifasiri yenyewe. Labda ukisoma Surat al-Baqara aya 245 inafasiri hiyo aya inayosema wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema wallahu yaqbidh wa yubsit wa ilayhi turja'un. Hayo ina maana kwamba yu'ti wa yuwassi', anatoa na anaeneza, wa yamna'u wa yudayyiqu, anazuia na pia wa yudayyiq, na ananyima. Wal qabdhu minhu, na hiyo qabdhu ikitoka kwa Mungu azza wa jalla, fi wajhi akhar al-akhdh, kwa maana nyingine ni kuchukua. Wal akhdhu fi wajhi al-qubul, na kuchukua maana yake ni kukubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema wa ya'khudhu sadaqat, kwamba Mwenyezi Mungu anachukua sadaka. Sasa ni jambo la kustaajabisha ukiisoma aya hii kwamba wa ya'khudhu sadaqat, kwa Mwenyezi Mungu anachukua sadaka, ukafikiria kwamba ngano yako na mpunga wako na mahindi yako Mwenyezi Mungu ndiyo anayoyachukua. Hapana shekhe.
Anakubali sadaka zako shekhe. Ay yakbaluha min ahliha wa yusibu alaiha, kwa maana kwamba anazikubali sadaka zako na anakupa thawabu za sadaka hizo. Naam. Qultu fa qawluhu azza wa jalla, nikasema je, kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema wasamawati matwiyatun biyamini, na aya hii inawapa kisago kikubwa baadhi ya ndugu zetu. Naam, maana yake nini? Anamuuliza Imam. Imamu anajibu qala alyaminu alyad walyadu alqudra. Alyaminu alyad, alyaminu alyad, hiyo upande wa alyaminu alyad maana yake nini? Waliyadu alqudratu walquwa, mkono ni qudratu na nguvu. Yaqulu azza wa jalla wassamawati matwiyat biqudratihi wa quwwatihi, mbingu atazikunja kwa kudra yake na kwa nguvu zake. Sijui kwa nini watu wanasahau kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kisha Mwenyezi Mungu asema subhanahu wa ta'ala ama yushrikun. Kwa nini kila wakati mkono we, mkono we, mkono we, mkono we? Wamemfanya Mungu wetu Allah awe ni Mungu wa kibaniani au Mungu wa Mayahudi na Manasara. Manake Mungu wa Manasara aliingikwa juu ya msalaba na mikono yake ikapigiliwa misumari kwenye mbao. Sasa ni hatari sana, ni wakati wa kutafakari, lakini mkiendelea kujitia chuki hizi za kimadhehebu ndiyo mnatoka nje ya hakika na nje ya Uislamu sahihi, Uislamu wa Ahlul Baiti alayhimussalam. Na nitatoa mfano wa mwisho na kufunga mada hii kwa kutoa tafsiri ya maimamu kwenye aya kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, kwa sababu baadhi ya Waislamu huwa wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana kwa macho ya utosini, na wakaifasiri aya hii kwamba makafiri siku hiyo watazuiliwa na kumuona Mola wao. Hapana, haizungumzii hivyo. Hadathana Muhammad bin Ibrahim, inaendelea hadathana Ali bin al-Hasan bin Ali bin Fadal an abihi qala sa'altu ar-Ridha, alimuuliza Imam Ridha Ali bin Musa ar-Ridha an qawli llahi, juu ya kauli ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Naam, hii aya inayosema kwamba watawekewa kizuizi kwa Mola wao, wao pamoja na Mola wao, kutakuwa na kizuizi baina yao. Faqala inna Allah ta'ala la yusafu bimakanin, kwanza Mwenyezi Mungu hasifiwi kwamba yeye yuko kakaa pahala fulani, yahullu fihi fayahjubu anhu fihi ibadihi, ili ikawezekana kwamba ndio paekewe hiyo hijabu, paekewe hicho kizuizi baina yake yeye na waja wake. Haya, yuko wapi kwani mpaka ikewe kizuizi baina yake yeye na waja wake? Walakinahu yani innahu an thawabi rabbihim lamahjubun, watazuiliwa kupata thawabu, malipo mema kutoka kwa Mola wao. Ndiyo maana yake aya hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio itikadi ya maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salam, kwa sababu tunaamini kwamba Qur'ani inajifasiri yenyewe, kama hapa imesema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubuna, na maimamu wakafasiri hivyo, ina maana la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, pia inafasiri aya hii hii. Na aya ya Musa alayhi salam alipomwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arni anzuru ilaik, ewe nioneshe nikutazame. Mwenyezi Mungu akamwambia lan tarani, hutaniona, kwa kutumia lan lil istiqbal, harfu nasb wal istiqbal wan nafi, kwamba hutaniona milele kwa macho yako. Kwa hivyo lan tarani, haonekani Mwenyezi Mungu kwa macho. Na hiyo ndio itikadi yetu sisi kwa kuzifuata aya hizi za Qur'an al-Karim na aya nyingine za Qur'an al-Karim zinazoashiria kutowezekana kwa mwanadamu kwa macho yake ya utosini kumuona Mola wake. Nikutakieni kila la kheri, asanteni sana kwa kunisikiliza, na huu ndio mwisho wa mada yetu kwa kipindi hiki, mada ya tauhidi inshallah. Asanteni sana kwa subira zenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.